Hello guys, it's a girl here na leo tuko maeneo fulani. So guys, usijali na nywele yangu nimebomoa sahi, inakaa maumau hata sijaosha, sijafanyiwa blow dry, but nitaenda nitengeneze, nifanyiwe blow dry, nifanyiwe kila kitu ikuwe sawa. So guys, nimewaambia sitangoja kwanza niende kwa blow dry. Udaku inaendelea pale Telegram. Niliwaambia ombea haitaki uzembe. Kila siku lazima tuwapashe, tuwaletee ombea yenye inatembea hapa nchini Kenya. Watu wangu, mimi nashangaa na wanawake wengine sijui wanatumianga nini eh? Yani imagine after Kanini, Alicia Kanini kunini hii mkono yote eh? Na kucha. Imagine hii mkono yote na kucha inaingia hapo yote. Guys, Jesus. We guys, we mi hadi saa zingine mi hushindwa, mi nashindangwa na watu aki wanawake wanatuaibisha hapa nje. Sasa kuna ingine moto, kuna cha ingine moto imetokea sahi sahi. Wachana na yule wa mguu. Kuna yule mwingine alikuwa na mwanaume akaanza kumwingiza mguu huku kwake chini. He. Watu wangu, soon nitakuwa nikiwaletea vile unaweza furahisha mume wako, unaweza furahisha mrembo wako, lakini hii mambo ya kuingizana sijui miguu, vidole nini, not vidole, vidole hiyo inaeleweka, mguu ama hii mkono kama Alicia Kanini, mazee, hiyo nayo ni mbaya watu wangu. So guys, acha tuachane na hiyo story, tuingie kwa hii chai ya leo. Tafuta kiti, kaa nikuletee chai ya leo. So kuna huyu mwanamke anakaa tu mama hivi because ukimwangalia like amefika 35 hapo kwenda na mbele. So huyu mwanadada ameenda pale na mwanaume. Guess what? Mwanaume kitu yake haiwezi toshea hiyo kadudu, haiwezi toshea kwa huyu mwanamke. Mkono haiwezi toshea, mguu haiwezi toshea, nini inaweza toshea? Wanawake, eh? Hii ni tabia gani? Imagine huyu mwanaume ameingiza ile kichwa yake yote, hii kichwa hii amenyoa kipara, akaingiza yote ikatoshea. Sasa anamnini na hiyo, anamride na hiyo, unaona? Ndio tu nini tu avoid maneno zingine, kwa sababu nini hapa kuna rules. Acha tu nini tuongee Kiswahili sanifu. Sasa mwanamke ana nini, kichwa inamwingia yote, inamwingia hii kichwa hii, anaingiza hadi huku kai, hii kichwa yote anaingiza. Mwanamke anaanza kunini, si unajua ile nini utamu yenye inatokeanga, mwanamke anaanza kunini, sijui Kiswahili sanifu nitaita aje, sitaki niongee Kiingereza wanifanyie ile kitu. So watu wangu, mi nimeshangaa na huyu mwanamke. Na kama unataka kama hujafikiwa na hiyo video, ingia kwa Telegram yangu Fay Official TV kwa Telegram, utaipata, utapatana na hiyo video hapo, utashangaa. Mimi nashindwa, kwani wanawake siku hizi wako na shida gani eh? Mi kitu naweza waambia eh? Yani kai hiyo wallahi, hiyo nayo ni kujiumiza, hiyo ni kujitumia vibaya. Sasa mlikuwa mnaongelea Kanini Kanini Kanini, ndio huyu mwingine. Guys, kuna watu wananiuliza natumia nini, but kama unataka kujua natumia nini kwa uso yangu, sasa hii uso yangu imeanza ime nini, iko sawa, iko nini, iko smooth. Yeah, iko smooth. Kuna vitu zingine nilipewa pale na Warrior ndio natumia. So watu wangu, mi hao wanawake wananishangaza sana.
Yaani mtu ameshindwa na kutosheka na kitu ya bwanake, kadudu ya mwanaume anaingizwa kichwa, kichwa mzima, na si ya mtoto, ni ya mtu mzima. Ogopa wanawake, ogopa sana. Ha? Aki wale watu wameingiwa na mashetani, sijui ni mashetani imetoka wapi. Mwingi kanini ni kasichana kengine kadogo, lakini mkono mzima anaingiza. Kuna mwanadada mwingine fulani naye anaingizwa mguu na mwanaume, surely. Huoni hiyo? Hata hiyo ni uchafu. Watu wengine ndio maana kaswende haitawaisha, hizo magonjwa za huko chini, ma infection juu ya kufanyiwa vitu zingine. Hata mwanaume akikuingiza mkono yake, kidole yake, unafaa ku make sure hiyo kidole ni safi. Hii place bana, hii ni ya kunini, inachungwa kama dhahabu, si ya kuingizwa ingizwa hivyo. Hey, wanawake at least tujaribu tujiheshimu kidogo, si kuingizwa ingizwa hivyo vile mna nini, mnaingizwa ingizwa hizo mavitu. Mtu anakuingiza kidole chafu, unaenda kukua mgonjwa. Mtu anatoka kwenye ametoka, hata hajaoga mkono, anakukunini. Kwani wewe ni shebedu shebedu? Wanawake, acheni niwaambie, ukiwa na mwanaume make sure ni msafi, make sure ukinini na yeye ameoga, kwa sababu hii mali, hii ni mali ya kuchungwa, hii ni dhahabu, hii ni dhahabu. Vile mnaitumia, mnaitumia vibaya, na sitaogopa kuongea hivyo, mnaitumia vibaya. Ndio maana wanawake wengi wako na infection, kwa sababu ni sawa umejitunza, lakini hata ile kujitunza, mtu mwenye unapatana na yeye si msafi. Hai, usafi ni kitu ya maana na kujitunza huku chini ni kitu ya maana. Acheni kuingizwa ingizwa vichwa ama kuingizwa mguu ama kunini, kuingizwa vitu zingine. Hai, mko na tabia mbaya sana. Yaani Mungu aliumba hii kitu. Unajua hii kitu ni tamu. Mimi sitaki kuwadanganya, hii kitu ni tamu, lakini ukiitumia vizuri. Wewe kama mwanamke usijitumie vibaya, kwa sababu ukiangalia yule mwanamke mwenye anaingizwa kichwa, yule haezi lala na mwanaume, mwanaume aridhike, asikie kama amelala na mwanamke. Unajua mwanaume anatakanga at least akiingia pale anashikwa, anashikwa, anasikia kitu iko tight kiasi, kitu iko tight. Akitoka hivi mambo inakuwa fiti, unaona. Lakini sasa huyu mwenye anajitumia vibaya anaingizwa kichwa, like tuseme huyu mwanamke amelipwa na huyu mzae amfanyie hizo nonsense. Sasa mwanaume mwingine mwenye ataenda kupata, atapatana na wewe hii kitu anini aingie chubuli, unaona chubuli. Ha, mnamaliza raha jameni. So wanawake tujitunze, tunza hii kitu yako, ni kitu ya maana. Hii ni tunda tulipewa na Mungu na unafai kuitunza vizuri. Na sitasahau kuwaambia, nitarudia tena. Ukiwa na mwanaume wako pale, uko na boyfriend, uko na bwana, make sure akikuingiza kidole ile time ya mapenzi, mna nini, mnajitayarisha. Mkijitayarisha sasa, make sure ameingiza mkono ikiwa safi, kwa sababu tumegundua kuna wake wenye wanaingiza vidole zikiwa chafu, mtu anashikwa na infection inamsumbua. Na infection ni mbaya sana, inasumbuanga mwana, infection zinasumbua wanawake hapa.
Mtaambiwa hadi lini? Ukienda hosi daktari anakwambia ufanye 1 2 3. Ukienda pale mapenzi na kuingia unasahau. Unasahau huyu mwanaume anakushika, anakushika mali yako kama hajaosha mikono na ujui penye ametoka, ujui ameshikashika nini. So tuzingatie usafi. Usafi ni kitu ya maana na tujiheshimu. Hii mambo ya kuingizwa ingizwa nini kichwa, mguu, hiyo tuachane nayo. Hii kitu hata kama huwa ina nini, sitaki kuongea sana, mnaelewa. Kama huwa ina nini, hii kitu ni ya kutunzwa. Na kunini ni time ya kujifungua. Hii mambo ya mwanaume mzima, mzee mzima, anachukua kichwa kubwa. Anaingiza kwa hiyo kitu yako. He? Hizo ni gani? Wanawake, acheni kutulet down. Acheni kutulet down. We, akina Kanini Alessia, sijui Kanini wengine. Hizo tabia mnafanya si mzuri. Jiheshimu, tunza hii kitu hata kama ni unatafuta pesa nayo. We jiheshimu, heshimu hiyo kitu yako. Heshimu hiyo kitu yako. Tuliona Kanini anaweza salimia mtoto akiwa kabla azaliwe. Na ni ukweli. Tabia zenye zinafanyika saa hii ni ushetani tupu tu, ushetani. Mimi nawaambia hii si kitu normal. Sasa utakaa aje, utatulia aje kwa kitanda mwanaume akuingize hiyo kichwa yote, hii kichwa hii. Naongelelea hii kichwa, siongelelei hiyo ya chini. Hiyo ya chini iko sawa, juu ni tamu. Lakini hii mtu anakuingiza surely. Hiyo ni kujitumia vibaya. So guys, mimi niliwaambia umbea lazima tuwaletee. Nikiona kitu kidogo tunawaletea. Kama unataka kuona hiyo video, kwa sababu siwezi weka hiyo video hapa. Iko kwa Telegram yangu Fay Official TV, my Telegram. Enda ujoin, uiwatchie hapo. Utashangaa sana. Yaani huyo mwanamke ametulia tu vizuri. Anapiga nduru vizuri na anaingizwa kichwa. Tabia mbaya, nonsense. Kwani yeye ni shebedu? Shebedu. So jiheshimu, wewe ni mwanamke, jiheshimu, tumia hii kitu vizuri. Ni sasa hii kitu tulipewa ni tamu, lakini jitunze. Mwanaume akiingia pale akisikia iko tight, pia yeye anafurahia na ata enjoy na ata nini, atazidi kukua hapo, hata hatawahi kuacha, atazidi kukaa hapo kesho, kesho kutwa hivyo. Unaona? Lakini ukijitumia vibaya, mti yangu hatakuwa anakuja, anaingia anapata, hai hapana. Hai hapana. Hai hapana. Hata mimi ningekuwa tu mwanaume siwezi tulia place. Sisikii utamu, sisikii ladha. Hii kitu ni utamu. Hii kitu utamu wake ni kuisikizia kwa undani. Unacheki? Sio vile wasichana wanajitumia hapa nje. Mimi sijafurahia kuona hiyo vida. Utaenda unini uiangalie kwa my Telegram Fay Official TV. Then guys, usisahau kusubscribe wase. Road to 5K watu wangu. Tumebakisha 1000 tufike 5000. Na niko sure kabla hii mwezi ishe, hii nini mwezi inakuja tutakuwa tumefika 5000 na tukapita. So guys, mimi nawapenda. Tupatane tena kwa next video. Mambo ni moto. Na nazidi kuwatafutia story. Mambo ni moto na mambo ni mingi. Guys, tukimalizia mimi nitawaambia jitumie vizuri, ndio ile siku utaamua kuolewa ama kupata bwana, ndio pia bwanako afurahie ujana wako. Sawa? Bye bye. Mimi nawapenda.